Kwanza kupata taarifa kamili kutoka TKTV, fanya kusubscribe channel ya TKTV la kwanza kupata taarifa kamili na video bora kutoka TKTV. And now TKTV we are the best. Tupo under control ya Demale aka Mr. Demove. Behind the camera niko na GSB, on the camera ni Tutorial. And now niko na watu wetu wa nguvu sana hapa kwetu kambini Nyarugusu. Niko na Maria Kanangwa pamoja na Miki Ebaba. Ebane, blaza, mambo vipi?
Tunashukuru brother.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru sana hala.
Harakati vipi?
Tunapambana.
Ebane, blaza Miki, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Mambo yanaenda?
Sana.
Harakati.
Kama kawa, yani tunamshukuru Mungu kabisa. Kazi zinaenda fresh, mazingira poa.
Safi safi. Na labda watu wangependa kufahamu zaidi sana, labda watu wangependa kufahamu kwa upande wa familia, wewe ni mtu wangapi?
Kama mtu wa pili hivi.
Wewe ndo wa pili kuzaliwa?
So hivyo.
Yes, ndo nimeulizia kwenye familia yako wa kuzaliwa.
Kwenye
Wewe ni mtu wangapi kwenye kuzaliwa?
mimi ni watatu.
Watatu. So ni kitu gani hasa kilichokushawishi mpaka ukaja kujikita kwenye game la muziki?
Kitu gani?
Ndio.
Hamna kitu, sema ni kipaji tu. Mtu akiwa na kipaji lazima unakuwa unafuatisha, yani unafuata fani yako. Ndio fani yangu hiyo hiyo muziki hivyo.
Hapo poa poa, maana kipindi cha nyuma watu wengi sana walikuzoea wewe kama wewe kwanza kwenye dance. So unataka kutuambia nini? Ina maana dance ilikuwa so talent yako, ukaja kuamini muziki ndo fani yako?
Vyote inawezekana. Kudensi naweza, hata kuimba pia.
Okay, safi safi. Na ukiwepo location ni watu gani ambao utakaye kuwaona?
Ambao sitakaji kuwaona nikiwa nipo location.
Ndio.
Hamna mtu ambaye sitakaji kumuona. Naweza nikataka watu wawe wengi wamejaa kwenye location yangu kama nipo kwenye kazi. Ni vizuri sana.
Safi safi. Na mmemsikia brother alivyoongea hapo, kadai kwamba akiwepo location waga anatamani sana watu wajae, wawe watu shazi sana akiwa anafanya kazi zake. Na kwa upande wa pili, upande wa kushoto niko na Maria Kanangwa. Ebana brother, kuna skendo nyingi sana mtaani zilizoenea kana kwamba Family Music imevunjika. Hiyo hapo utatuelezeaje na imekaaje?
Kuvunjika kwamba tumeanguka au vipi?
Ndio.
Sijakuelewa ndugu yangu.
Yaani kuachana, yani kusambuka kama ile walivyoachana ya Moto Bendi.
Oh, hapana.
Hapana.
Ya maana hapa tuko family. Nisema tuko family kwa sababu gani? Miki yuko hapo, mimi niko hapa. Sasa hiyo ni family music mojawapo. Kwa hakuna kibaya kwamba tumevunjika, tuseme tuko pamoja.
Sio mbaya. Na kipindi cha nyuma hapa, hii siku za hapa nyuma, kuna nyimbo nyingi sana ulizozifanya ukiwa peke yako. So hiyo hapo imekaaje? Kwa nini ulifanya mwenyewe na wenzako kawacha?
Okay, poa. Sisi kama lebo, kama Rayvanny, kama tuseme Diamond, tuseme Lava Lava, D Voice. So kuna zile kazi unaweza kufanya peke yako na kuna zile kazi za team. Ya, kwa nilifanya mimi kama team. Yaani team kwamba sio team. Nimefanya kama mimi kama peke yangu, kama Lava Lava mfano. Kitu kama na hicho ya. Labda muulize mimi tumevunjika mwanangu.
Eh bana blaza, hiyo imekaaje? Maana kuna kipindi fulani wewe kusikia tetesi kana kwamba unataka kujikita kwa Jason TZ. Hiyo sasa imekaaje mpaka sasa hivi nakuja kusikia kwa blaza Maria Kanangwa kana kwamba eti nyinyi ni family tu again?
Ya, kama kawa, sema kwenye kipengele kile cha Jason, sema Jason mwenyewe ni mwanafamilia yani. Mwenyewe ni mwanafamilia, kwa hiyo ilikuwa sio eti ni utengano wala nini. Family ipo na tunaendelea kama kawaida. Ya, na Jason mwenyewe ni mwanafamily kama hivyo.
Safi safi. Nafikiri kwenye Family Music mlikuwa na rapper. So about your rapper mtatuambia kitu gani nyinyi kama nyinyi? Huyo rapper bado yuko na nyinyi au vipi?
Bado yupo. Bado yupo sana tu. Si unajua ni family kama vile yani.
Sasa hiyo yupo na hapa tupo, yaani hapa tupo na nyinyi tu. Tupo na nyinyi wawili. Na kingine kitu kimoja zaidi sana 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 kati yenu nyinyi wawili ni yupi sasa ambaye anakuwaga yupo ni msimamizi wa wenzake kwenye kundi la Family Music?
Nakuja kwanza upande wa kushoto nimsikie blaza.
Okay, poa, sema nini? Tuseme kwamba family music ni family music tu, na msimamizi yupo ni Maria Kanangwa, ila kuna tuseme watu wa chini yangu, wale waandishi wa nyimbo sijui na nini wapo. Cha msingi ni kwamba family music ipo. Yeah, hatujakorogana, tupo vizuri na tunashukuru Mungu, tunapambana.
Safi safi blaza, ningetaka kuuliza kitu kimoja. Hilo jina la Maria Kanangwa ndio jina ulilokabidhiwa na wazazi, aidha ni hivyo tu ujana?
Hapana, ni ujana.
Ujana.
Ndio.
Labda mashabiki wangetamani sana kulijua jina lako halisi sasa ulizokabidhiwa na wazazi.
Dino.
Dino.
Yeah.
Safi safi. Na hilo jina la Family Music uliliandaa peke yako, aidha mlikaa kundi chini ndo mkaliandaa?
Hapana, family music ni kwanza kwamba sisi ni family. Sisi ni Washimu Umma. Bashimu Umma. So
Nyote kundi kama kundi Bashi Muma?
yeah, kasoro mtu mmoja tu.
Yupi?
Drago ni marapa wetu. Ila na yeye tuseme kwamba ni mdogo wake wa Shimo kwa sababu tushafanya naye kazi nyingi kwa sisi, lakini tunavyoongea sisi kwamba ni Shima yeye, ila yeye ni Mshilocha, ni mwana Locha yule, ila tunafanya naye kazi. Kwa hiyo tumemweka kama mdogo wetu sasa kwa sababu tushazoeana sana. Sema ubungole Shimo Umma. Yeah.
Safi safi blaza, ikatokea paka mbini pakaja kuwa na competition ya wasanii wa R&B. Hiyo hapo, afu akakupa nafasi ya kuwachagua wasanii wanne, afu ndio watano mtakaoenda kushindana nao huko. Utawachukua wasanii gani kwa hapa kwetu?
Eti?
Yaani kunatokea ushindani wa wasanii watano. Na wewe ndo namba moja kwanza, unaanza wewe, afu uchukue wengine wanne utakaoshindana na wale unaoamini kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Ndio.
Utawachukua kina nani wewe?
1B.
Ndio.
Kwanza mimi namkubali ni nani? Aratoni.
Aratoni yule jamaa wa After All Brand.
Yeah.
Oh, twende wa pili.
Ule anajua sana. Pibo ni wana mkubali, sema hayupo hapa tena. Huyu na Mkenso. Tuangalie nani? Rich Kelo. Naye anaweza.
Ndio.
Tuangalie nani? Miki.
Miki huyu hapa.
Yeah.
Wako watatu hao, kuna kosa mmoja.
Naye anaweza. Tuangalie kuna brother fulani sijui anaitwaje ule, tuone. Anaitwaje, tuone. Hata wakike namtaja.
Wa R&B tu, mimi nimedai wa R&B.
Okay. Huba.
Huba.
Yeah.
Huba. Na katika wao waliowataja ni yupi ambaye unaamini anaweza kukuangusha kwenye kufanya hizo kazi zenu za mashindano?
Umoja wa wawili.
Mmoja tu.
Sema wawili wananizidi.
Wawili.
Yeah.
Wataje basi tuwafahamu.
Nataka nipambane nao. Kuna huyu Aratoni huyo na Miki.
Aratoni na Miki, hao wawili ndio naamini wanaweza kukuangusha.
Hao watu wanazidi.
Sasa mbona hujamtaja Huba na ni wa kike kwenye hao wanne uliowataja?
Huba niwezi. Sema nini ule ni mtaja kuweka hapa kwa sababu gani? Ni anafanya vizuri na hapa Checheni. Sijui niseme Checheni, niseme kambini ya. Kambini hapa anaweza, maana hapa mabinti wetu ambao wanafanya kazi nzuri ni wawili, nisidanganye. Kuna yeye Huba na Dogozu. Wanafanya vizuri. Yeah.
Ndio. Na kwa nini kwenye list ya wasanii wanne uliowataja hujamweka Nyago either Follow? Kwa nini hujaweka hapo? Na ni wasanii ambao hapa kambini ni wasanii ambao wana jina lao. Isitoshe wewe mwenyewe una jina, lakini nashangaa katika wao wanne ni kwamba wataje wa kushindana na wewe hujawaweka wenyewe, imekuwaje hiyo?
Yeah, si tu kwamba nimewashusha sana, hapana, ila hivi kweli wewe unaweza kumbuka Follow na Aratoni?
Sijui. Mwana mimi sio mwana muziki, mimi siimbe muziki. Mimi ni mtangazaji kama watangazaji wengine.
Okay, poa.
Oi.
Unaweza kumbuka Nyago na Miki?
Basi shako mimi sio mwana muziki jamani. Mimi ni mtangazaji, so wewe mwana muziki ndio unatakiwa kutuambia, maana wewe unaelewa talent zao. Sisi tuko hapa tusikilize na tuwafuatilie basi ili tuweze kusapotiana kwenye hilo. Sasa ni ndio.
Okay, poa. Cha msingi ni kwamba ndugu zetu wote ni ndugu zetu hao wote ambao wapo kina Follow, kina Nyago, tuseme kina nani, kina Biguru, kina nani, ndugu zetu.
Sio kwamba nimewaboa, hapana. Ila nimechagua wale ambao wananizidi mimi au ambao naweza kupimishana nao. Wale mimi siwezi nikapimishana nao, maana nawazidi. Kama followers siwezi, au Nyago hapana. Nifanya ngoma na nini na Nyago Bakontre. Bakontre tulifanya naye yeye Nyago mpaka akimbia kushuti. Alikimbia kabisa. Kwa sababu nimemnunua.
Bwana dangi wa TKTV, mmemsikia Blaza alivyoongea, kadai kwamba alifanya collab na Blaza Nyago inayokwenda kwa jina la Bakontre. Blaza hiyo ipo out.
Ipo out Audiomack, YouTube, Spotify, Instagram kote.
Kadai kwamba Blaza Nyago kamcross kufanya naye video kulingana na kazi kubwa ulifanya Blaza Maria Kanangwa kwenye track hiyo hapo.
Sasa nikimbia wewe.
Bwana amedai kuwa Nyago kamkimbia. Na Blaza Nyago popote ulipo Blaza, jiandae tu na ujikaze sana muweze kurudia ngoma nyingine moja umfanye na video.
Niwezi.
So nakuja upande wa kulia sasa hivi.
Niwezi.
Nakuja upande wa kulia. So Blaza Miki, kwa hapa kambini ni msanii gani ambaye unaamini anaweza akashindishana na wewe nikimtoa Ratoni? Sawa?
Ukimtoa
Nimtoa Ratoni kwanza. Namtoa Uba, namtoa Maria Kanangwa, namtoa na Blaza Fano, nisema nani?
Tupo wanne tu. Ulisema nichague wanne.
Wanne.
Wanne ulisema?
Ndio.
Nikasema Ratoni, Maria Kanangwa, no mimi nilisema nichague. Ina maana tuseme Miki, Ratoni na Uba.
Okay, katikati ya watatu watoe na Maria Kanangwa umtoe. Nakuja kukupa tu nafasi ya kuchagua mmoja kati ya nitakaowataja mimi. Ushaelewa? Kwa upande wa R&B na kuwekea pale nani? Tuseme kwa wale wanaobadilika badilika na kuwekea pale Lichikelo.
ndio.
Kwa wale wanaobadilika badilika sasa kwa hao hao hivyo na kuwekea pale.